Haya, hebu tuendelee kumsikia Munir akifuata nyayo za wale wenzake waliowapinga manabii hapo kabla. Msikilizeni.
Basi utaona kiasi gani mtu huyu alikuwa mpotevu, na pamoja na hayo kajisifu na kusifiwa kwa namna hiyo na kudai hata utume, kama alivyosema Sheikh Juma bin Muhammad Mazrui kwamba mtu atakayedai utume basi tukampime akili yake. Na inasemekana kweli kwamba huyu alikuwa ana aina fulani ya kichaa.
Makafiri daima huwa wanawaita manabii wa Mwenyezi Mungu kuwa ni wagonjwa wa akili, kuwa ni wachaa, kama anavyofanya huyu Masruri, huyu nani, huyu Muniri na mwenzake yule Mazrui. Na Qur'ani tukufu imeeleza wazi, kwani hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa hivyo hivyo. Inasema nini? Sura 44 aya 15 inasema kwamba kisha wakampa kisogo na akasema amefunzwa mwenda wazimu. Sasa si haya aliambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yani kwamba yeye ni nani? Ni mwenda wazimu. Kwa hiyo hawa mioyo yao inafanana, makafiri wote, alkufru millatun wahida, mila yao inafanana, mioyo yao inafanana, kama vile Sura Bakara aya 119 inavyothibitisha. Sasa kuitwa yeye ma anta binimati rabbika la majnun, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia aliambiwa kwamba wewe sio mwendo wazimu. Walikuwa wamemwita pia mwendo wazimu, lakini Mwenyezi Mungu anampuliza. Sasa wakina Munir wakisema huyu kwa ni mwendo wazimu, hivi mwendo wazimu gani anaweza kutoa bishara miaka mitatu kabla mtoto hajazaliwa kwamba nitapata mtoto na atakuwa hivi, mtoto akazaliwa baada ya miaka mitatu, na akatoa bishara kwamba katika uhai wake mtoto atakuwa na mambo kadhaa, mambo 52, na mambo yote yale yakatimia vile vile. Huyu Sheikh Samiullah ambaye alikuwa na ucha Mungu anawaambia, jamani, acheni jadhba nyinyi, hebu tuelezeni huyu mtu anaweza kuwa muongo? Sasa tuangalie sana hawa mashekhe wanaokuja kwa nembo kwamba fanya wao ndio Waislamu na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema kwamba makundi 72 wa Waislamu atakayekuwa pamoja atakuwa na mashehe waovu kuliko wote chini ya mbingu. Sasa wao wenyewe daima kila siku wanakiri kwamba makundi yote Waislamu wamewatoa makadiani kwamba sio Waislamu, wakati wenyewe tunajiita Waislamu, tunatekeleza yale yote yamefundishwa na Uislamu, lakini wao wanang'ang'ania nyinyi sio Waislamu. Ukiwaambia sababu gani? Ili kuendekeza itikadi yao potofu ambayo haina ushahidi wote, kama mlivyoshuhudia kwenye mjadala tuliofanya na Mazrui. Hivi walitoa ushahidi gani wa Qur'an tukufu kwamba hakuna mtume atakayekuja baadaye, zaidi ya kuing'ang'ania aya ambayo haikuwasaidia, aya khataman nabiina, ambao wanazuoni wengi walishatoa rai kinyume na hiyo, kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, masahaba zake, wanazuoni mbali, wao ndio hiyo hiyo wakawa wameing'ang'ania, hawakuwa na aya hata moja. Na kinyume chake walipojua udhaifu wao huo, sasa ikawa kila aya iliyotolewa kuendeleza utume wakawa wanatumia udi na uvumba kuipinga aya hiyo ili ionekane kwamba hiyo haikutoa mafundisho hayo ambayo kwa hakika yanapingana na itikadi zao potofu na kuwapotosha wengi Waislamu katika njia na kuwaelekeza katika njia ya motoni. Hawa wakina Sheikh Munir badala ya kufuata vitabu vyetu wenyewe wa Ahmadiyya, wakaona tumejieleza vipi, tumemueleza vipi mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, wao wanakwenda kwenye vitabu vilivyoandikwa na maadui. Humo ndio wanafanya research yao, afa anaibuka mtu amefanya research. Hii kweli ni akili? Wewe unafanya research ya pengine ya elimu ya physics au chemistry na nini, halafu wewe unakwenda kutafuta ushahidi wako wa research yako kwenye vitabu vilivyoandikwa na watu wa Boko Haram ambao wanasema elimu ya kizungu hii ni haram, ambayo ndio kwenye nani. Ukitaka kupata elimu nenda kwa wenyewe wenye kuenzi elimu hiyo, sio kwa watu wanaoipinga hiyo adui elimu hiyo.